Mtu wa Ingo.
Yes, mwanahabari.
Sasa tuseme we hii kiti ya UMCA, wewe umeamuaje? Unaweza simama ama hauna uwezo?
Wacha nikwambie kitu moja. Katika hii nchi yetu ya Kenya tuko na matatizo aina tatu. Shida moja huwa inatokea kwa wananchi. Shida ya pili huwa inatokea kwa wanasiasa. Alafu shida ya tatu ndio kitu ambayo imekumba taifa sana ni wanahabari. Nyinyi wanahabari. Mwanasiasa akienda kusimama kwa kiti, akigombea urais ama akigombea kiti chake, kitu cha kwanza huwa hajali wananchi wanakaa namna gani. Alafu wewe mwanahabari unakimbia na ni tarakilishi zenu ama mnakimbia hapa na pale mkitafuta wanasiasa, sababu mnajua wanasiasa watawachotea kitu kidogo.
Lakini unajua sisi kazi yetu ni huwa tunajaribu tu yani kuchukua video ambao wakati nyinyi mnapeleka sera zenu kwa wananchi. Alafu unajua wananchi wanafaa kujua mambo ambayo nyinyi wanasiasa mnafanya.
Wacha nikwambie kitu moja. Hawa wanasiasa, mimi kwanza venye unaniona hivi, mimi Waingo, mimi siwezi nikagombea urais na nikaangusha wananchi. Sababu wanasiasa wenye wamesimama saizi urais, hawa watu hawaangalii wananchi. Isitoshe, wamewachukua nyinyi kama wanahabari, wamewafunika kwa pesa, hamwangalii wananchi. Saizi kuna mwananchi amekaa mahali analia, lakini hiyo malalamiko yake wakati analia inakwama pale pale pale. Lakini mwanasiasa anaposimama akiongea kitu tu kidogo, nyinyi wanahabari, hizo habari zimetembea ulimwengu mzima, dunia mzima.
Okay, sawa.
Sasa nikuulize swali moja. Hiyo malalamiko ya mwananchi itafikia mtu yeyote?
Lakini si unajua sisi ni wanahabari, na wanahabari sisi huwa tukichukua video, huwanga tunaiweka kwa mtandao ili kila mmoja aone, hata yule rais ambaye hakujua hapo aweze kuona ambao wananchi wanalilia nini.
Hiyo ni kweli. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Hiyo yenye unaongea ni ukweli kabisa. But shida ni moja. Nyinyi hamutafuti wananchi. Mnatafuta wanasiasa. Ama ni aje wananchi?
Yeah, wape, wape, wape.
Lakini sasa unaona wewe kama mtu wa Ingo, sasa umeamuaje?
Mimi nilikuwa naonelea hivi. Sisi kama watu wa Ingo, watu wa Chesikaki Ward ama watu wa Mount Elgon, tungeungana pamoja na tupitishe mtu wetu mmoja ambaye mwenye sisi tunatambua. Ni nani wetu tutapitisha wananchi? Wetangula ama sio Wetangula?
Weta, Weta.
Sasa na mtu wa Ingo, we hii kitu unaona hii kitu wewe unaweza simama kweli?
Mimi hii kitu siwezi nikasimama kwa saizi sababu mimi sijali tumbo langu. Mimi najali wananchi, ama ni aje wananchi?
Yeah, yeah, yeah.